Yanga robo fainali ile. Mabao mawili kutoka kwa Fiston Mayele na Jesus Moloko yaliwezesha Yanga kukaribia zaidi kufuzu hatua robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuifunga Real Bamako ya Mali kwa jumla ya mabao 2-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga sasa inaendelea kushika nafasi ya pili ikiwa na pointi 7, tatu nyuma US Monastir ambayo ilifuzu hatua ya robo fainali baada ya kuifunga TP Mazembe bao 1-0 na kufikisha pointi 10 ambazo sasa zinaweza kufikiwa na Yanga tu. Yanga ilipata bao la kwanza katika dakika ya 8 ya mchezo kupitia kwa Mayele aliyepokea pasi kutoka kwa Kennedy Musonda. Kabla ya kutoa pasi hiyo, Musonda alikimbia na mpira upande wa kushoto na kumpigia pasi murwa Mayele ambaye alienda kufunga bao lake la pili mfululizo dhidi ya timu hiyo kutoka Mali baada ya kufunga katika mechi yao ya awali iliyopigwa jijini Bamako na kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Baada ya bao hilo, Bamako alirejea mchezoni na kuanza kucheza kwa kuonana na mara kadhaa kufika langoni mwa Yanga, na mojawapo ya shambulizi kali ni lile walilofanya katika dakika ya 37 kupitia kwa striker Emil Kon. Dakika ya 44 Jesus Moloko aliingia kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda aliyeumia, na sekunde kabla ya Mayele alikosa bao la wazi alipoudundisha chini mpira wa kichwa alichopiga uliotokana na krosi ya Juma Shaban. Mayele pia alikosa bao jingine kwa kuipaisha juu shuti dakika chache kabla ya mapumziko baada ya kupokea krosi kutoka kwa Moloko. Yanga ilipoteza furaha ya kupata bao la pili katika dakika 56 baada ya kiungo Yannick Bangala kupaisha juu ya lango penalty baada ya Mayele kuangushwa ndani ya boksi wakati anaenda kumuona kipa Real Bamako. Yanga ilipata bao la pili katika dakika ya 68 kupitia kwa Moloko aliyeiba mpira wa beki Mohamed Kamara na kukimbia na mpira kabla ya kupiga shuti lililoenda kukaa kwenye kamba. Mabadiliko yaliyofanyika kipindi cha pili ya kuingia kwa Khalid Aucho akichukua nafasi ya Aziz Ki wakati wa mapumziko yalionekana kuimarisha Yanga kwenye eneo la katikati ya uwanja ambalo wenyeji walionekana kupoteana kipindi cha kwanza. Kikosi cha Yanga kilikuwa hivi: Djigui Diarra, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Yannick Bangala, Zawad Mauya, Mudathir Yahya, Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, Tuisila Kisinda, Jesus Moloko, Kennedy Musonda na Fiston Mayele. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma.